Kwa fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kukutana kwa asubuhi ya leo katika kikao chetu muhimu cha baraza la madiwani kwa maana ya full council. Kwa leo tutakuwa na vikao viwili kama alivyosema katibu, baraza la kawaida na baraza la uchaguzi kwa maana ya kumchagua Mheshimiwa Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Hivyo basi niwaombe kwa utulivu wenu na kwa amani ya Bwana, basi bila kupoteza muda na kwa sababu leo ni Ijumaa karimu, ni matumaini yangu kwamba kikao chetu kitakuwa kifupi sana, vikao vyote viwili vifupi sana, na kwa sababu taarifa hizi zipo kwetu sote na zimekuja muda, lakini chukua fursa hii tena kuomba radhi sana kwa kile kilichotokea, kwa maana ya kwamba ilikuwa tufanye kesho baraza, lakini kuna ziara nyingi za viongozi, kwa hiyo tukaona tufanye siku ya leo. Ninaamini nimepata usumbufu ambao utakuwa umewagusa, basi nitumie fursa hii mimi na mkurugenzi wangu kuombeni radhi sana. Baada ya kusema hayo, niseme kwa heshima na taadhima, kikao kimefunguliwa.
Naibu meya pamoja na kuteua kamati za kudumu za halmashauri. Kwa hivyo leo tulipanga baada ya baraza la kawaida ambalo limekwisha hivi punde, tulipanga kuendelea na baraza hilo la mwaka kwa mujibu wa kanuni hiyo ambalo liko mahususi kwa ajili ya kazi hizo mbili. Kwa hivyo meya, naomba sasa nikupe maiki ili uweze kumkaribisha katibu tawala wa wilaya ambaye kwa mujibu wa kanuni hizi anatakiwa kusimamia uchaguzi wa naibu meya. Karibu sana.
Kabla hatujaanza uchaguzi wetu, nimkaribishe mkurugenzi ambaye ndio katibu wa baraza hili aweze kutusomea utaratibu wa taratibu za uchaguzi wetu. Karibu mkurugenzi.
Inatakiki baki wiki mbili za kuita baraza la madiwani kwa ajili ya uchaguzi huo. Katibu ambaye ni mkurugenzi awaandikie vyama vyote vya siasa vyenye uwakilishi wa madiwani kwenye ile halmashauri, ambapo kwenye halmashauri yetu bila shaka madiwani wote mlioko humu mnatoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna chama kingine. Kwa hiyo mimi nilimwandikia katibu wa chama wa CCM wa wilaya kama utaratibu ulivyo, na yeye akanijibu kwa kuniletea jina moja tu la Mheshimiwa Yusuph Yenga ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata Mburahati, kwamba ndiye ameteuliwa. Kwa Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi huu, jina tulionalo ni la Yusuph Yenga kutoka Chama cha Mapinduzi kuwa ndiye mgombea wa nafasi ya naibu meya ambaye anatokea kata ya Mburahati.
Jina linalopendekezwa kupigiwa kura likiwa moja, utaratibu ni kwamba tutapiga kura za ndio au hapana. Na kwa mujibu wa kanuni hizo hizo, mgombea anapaswa apate 50% ya kura zitakazopigwa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ndugu wajumbe, nitagawa karatasi hapa kwa ajili ya zoezi la upigaji wa kura. Kwa hiyo mjumbe mmoja mmoja atapita kuja kuchukua karatasi za kupigia kura, aje kuchukua karatasi za kupigia kura, wakati mgombea wetu, kwa maana mgombea wa nafasi hiyo ya naibu meya, kwa muda huu tunamuomba atoke nje. Tutamwita japo kwa dakika 3 ili aweze kujieleza na kuomba kura, then baada ya hapo tutaanza uchaguzi wetu.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kutuweka tukiwa hai mpaka siku ya leo. Lakini nimshukuru Mstahiki Meya, mwenyekiti wa kikao, na nimshukuru Mheshimiwa DC ambaye anawakilishwa na Dasi na Dasi mwenyewe kaangu Hassan Mkwawa. Nimshukuru mkurugenzi kwa uendeshaji wa vikao Kamati ya ulinzi na usalama, lakini washukuru madiwani wote mlioko hapa kwa umoja wetu na umoja wetu. Niwashukuru pia wataalamu, wakuu wa idara, wageni waalikwa, bila kusahau chama chetu wilaya. Nimshukuru katibu kwa niaba ya mwenyekiti wa chama wilaya mzee wetu Robert Mbowe na katibu wetu Henry Msunga Mwenge. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata ya Mburahati, niomba usimame wakuone, Silas Mwakalinga ni mwenyekiti ambaye mimi ni aliniachia udiwani na baada ya hapo ameendelea kunilea kisiasa na sasa tunafanya naye kazi vizuri. Lakini mshukuru katibu wangu wa kata Shukuru Mtego na kamati ya siasa nzima ya kata ikiwakilishwa na vijana, mwenyekiti wa vijana wa kata Sufiani Faraji Sufiani, lakini mshukuru katibu wake Young Center, msimamo wa kuone kutoka kata ya Mburahati. Mimi naitwa Yusuph Omar Yenga, nimekuwa naibu meya kwa kipindi kilichopita na sasa hivi nimetetea nafasi hii, na niwashukuru madiwani kwa kunipigia kura, lakini haitoshi, pia nishukuru vikao vyote vilivyotumika kuanzia ngazi ya wilaya, mchakato huo kuniteua, lakini nishukuru ngazi ya mkoa ikiongozwa na mwenyekiti wetu Abbas Mtemvu, halmashauri kuu ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa kurudisha jina na baadaye kuchaguliwa na waheshimiwa madiwani, na sasa nikuwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ninawaombeni kura zenu zote madiwani kwa umoja wetu, ili kwamba tuweze kushikamana na kutekeleza majukumu ya kuisimamia halmashauri, lakini kuleta maendeleo kwa watu wetu. Na hilo naamini mtanipa kura jamani, si ndio? Madiwani mtanipa kura?
Ndio.
Asanteni sana, asante kwa kura zenu.
Unakiogopa nini?
Rangi ya nini? Ya nini?
Au kama ni ya kijani huyu anapiga pressure. Anapiga pressure. Nasema sasa namba zima hakuna haja ya namba. Basi wote naogopa.
Sasa hujui hivi nini basi hivi hapa ni
Hii kuwasomea matokeo ya uchaguzi wetu wa naibu meya wa manispaa ya Ubungo. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa walikuwa ni 22. Idadi halisi ya waliopiga kura ni wajumbe 18. Idadi ya kura zenye mgogoro hakuna. Idadi ya kura halali 18. Idadi ya kura zilizokataliwa hakuna. Kwa mamlaka niliyopewa kikanuni, namtangaza ndugu Yusuph Omari Yenga wa Chama cha Mapinduzi aliyepata kura zote, kwa maana kura 18 za wananchi waliopiga kura, kuwa naibu meya wa manispaa ya Ubungo. Naomba nirudishe mic kwa mstahiki meya aendelee na taratibu za uchaguzi wa kamati.
Tunakushukuru kwa maana tumetoka na ushindi mzuri wa Chama cha Mapinduzi kwa kura zote za ndio kwa mgombea wetu.
Waheshimiwa madiwani, mmenipa nguvu, sasa ni naibu meya. Maana hapa nilipokuwa nakaa nilikuwa nawaza hapo wakisema hapana inakuwaje? Na uhuru huo pia wanao. Kwa hiyo mimi niseme nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana na nirudie tena Imebidi niandike shukurani zangu ili kwamba iwe kwenye tansadi ya halmashauri na iwe kwenye kumbukumbu zangu kwenye historia yangu. Kwa hiyo nimebidi niandike shukurani hizi. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wangu wa kata ya Mburahati ambapo nimetoka, na kwa maana hiyo nimsimamishe tena mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mburahati, mzee wangu Silas Mwakalinga. Lakini nimshukuru pia katibu kata wa Mburahati mdogo wangu Shukuru, na nimshukuru mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Alfaya Sufiani na pia na katibu wake. Kwa maana hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru Chama cha Mapinduzi na kamati yake ya siasa wilaya ya Ubungo ikiongozwa na mwenyekiti wake Robert Mbowe, katibu wake Henry Mwenge Msunga na mwenezi wake Juma Shabani Kinshasa, bila kumsahau mkuu wetu wa wilaya Comrade Mheshimiwa Hashim Komba. Kwa ujumla wake nawashukuru sana kwa kupitisha jina langu kwenye kikao chenu cha mchujo. Pia niwashukuru sana kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake makini Mheshimiwa Abbas Mtemvu kwa kurudisha jina langu na kutangazwa kuwa mgombea. Shukrani nyingi sana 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 na zisizokuwa na kifani ni kwa waheshimiwa madiwani kiongozwa na mstahiki meya Juma Jafari Nyeigesha kwa kunipa kura nyingi za ndio na kuniwezesha kuwa mgombea na hatimaye kunichagua tena leo katika uchaguzi wa serikali na kuniwezesha kuwa naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kipindi cha pili, yani Yenga mmoja tena. Asanteni sana waheshimiwa madiwani. Naomba tujipigie makofi jamani, maana ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi na wala sio ushindi wa Yenga. Na kipindi hiki nimepitishwa kwenye tanuri la moto na sasa nimeiva na kuwa imara zaidi kwa kumsaidia mstahiki meya na mkurugenzi wetu ndugu yangu Elias Ntiruhungwa kaka yangu kuisimamia halmashauri. Ninaahidi waheshimiwa wabunge wetu Waziri Profesa Kitila Mkumbo, CPA Jumanne Mtemvu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Hashim Komba, Mheshimiwa Dasi Hassan Mkwawa, mstahiki meya, madiwani, mkurugenzi, watumishi na wananchi wote kuwa awamu hii sitokichezea hata kidogo cheo hiki mlichonipa. Nitahakikisha nasimamia vema uwajibikaji wa watumishi wetu ipasavyo katika miradi ya maendeleo na pia kusimamia stahiki za madiwani, ambazo kwenye stahiki hizi tumpigie makofi sana mkurugenzi, maana baada ya kuja mkurugenzi mambo yamebadilika kwa madiwani. Uongo uongo, madiwani si kweli? Na hata tulivyoenda Zanzibar tumeona, na tulivyoenda Morogoro tumeona. Na mkurugenzi, bila kupepesa macho lazima nikushukuru hii. Na kwa hali hii bila kupepesa macho nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuliona hili. Na sasa posho za safari tayari zimeshaanza kulipwa kwa reti mpya. Lakini pia ninaomba kwako, kwa kuwa halmashauri yetu ina mapato ya bajeti zaidi ya bilioni 30 na ni net collection ni zaidi ya 25 billion to 30 billion, basi ningeshauri posho za vikao at least zipande hadi 150. Na hiyo ni kutokana na ukubwa wa halmashauri, na ukizingatia halmashauri zetu zinajiendesha na zinaongozwa na kanuni, ni mamlaka kamili inayojitegemea na inategemeana na mapato ya ndani. Na nasema hivi kwa sababu ya moyo wako ambao nimeuona, na wewe unataka pia wale wanaokusaidia waweze kubebeka na mfumo wa halmashauri. Madiwani wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi kubwa, na ndio wanaoeneza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi huko ambapo tulipo. Kazi ya naibu meya ni sawa kwa mujibu wa kanuni ibara ya 7, ni mbadala wa mstahiki meya. Kwa kanuni ibara ya 7 kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tafsiri ya meya wa manispaa ya Ubungo inajumuisha naibu meya wakati anapotekeleza majukumu ya meya kwa mujibu wa kanuni hizi. Kwa hiyo utaona kwamba cheo hichi sio cheo kidogo, sio cheo kidogo, ni cheo kikubwa, na hata halmashauri inapoyumba maana yake ni pamoja na naibu meya, mstahiki meya, mkurugenzi na utawala mzima wa halmashauri. Na mimi niwaahidi madiwani, nilikuwa naibu meya mwaka wa kwanza. Ni vigumu sana kwa mwaka wa kwanza kuperform vile mlivyo expect mimi nifanye, lakini nilijitahidi kwa wakati ule na kwa wakati wangu, na mmenipa imani tena. Ninawaahidi big result number kutoka moyoni mwangu kabisa.
Kwa maana hiyo, ninaahidi mbele yako mkurugenzi, nitasimamia halmashauri na nitawasimamia watumishi ambao hawatowajibika kwenye miradi ya maendeleo, na hata stahiki za madiwani nitakusumbua sana ambapo inastahili, kwa maana ya kwamba huwezi ukafanya performance au result kubwa bila kuweza kufanya input. You have to make an input to get output. So the more input good, then the output will be good. Kwa hiyo hatuwezi kuexpect kwamba tunakwenda kwenye big result na wakati hatuna input ambayo tumeiweka kutengeneza good output. Na mimi niwashukuru sana Mstahiki Meya, nakushukuru. Umekuwa ni mstahiki meya ambaye umevumilia mengi, lakini ni mstahiki meya ambaye unasamehe. Hiyo lazima niseme. Unasamehe mambo mengi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na kwa maana hii, kwa kuwa naibu meya, maana hii tumeanzisha umoja mpya, na kwa kura hizi maana yake tuko kitu kimoja. Mstahiki meya, tunakuahidi mpaka tunamaliza mambo ya udiwani tutakuwa wamoja, na atakayetaka kututenganisha atakuwa mchawi na hatutomkubali na tutampinga kwa jinsia yoyote ile. Tumebakiza mwaka mmoja wa financial year, hatutaki tena mtengano, tunataka umoja. Kila mtu ana mapungufu yake aliyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo mapungufu ikiwa sababu ya kuweza kuleta mtengamano, haiwezekani na tuwezi kusimamia, na mimi nitalisimamia hilo kwa njia yoyote ile. Na niwaombe madiwani tushikamane. Uchaguzi wa chama kwa kawaida, uchaguzi huwa una makundi na hiyo huwa inatokea kwenye chama, lakini mimi nilikuwa nafikiria hapana, simama niangalie kama kuna kura ya hapana, ili kwamba haya nayoyasema nisiyaseme. Lakini kura ya hapana hamna, maana yake sisi tumeungana kwa kitu hichi kimoja. Yule Yenga ambaye ulikuwa naye ndio huyu sasa ambaye utakuwa naye tena. Sahau uchaguzi, tudumishe umoja wetu, tutekeleze majukumu ambayo tumepewa ya kuisimamia halmashauri. Manispaa yako mkurugenzi ina watu makini, na kama umevyoona watumie madiwani. Kuna professionals hapa, tuna ma-architect, lakini tuna mtu ambaye ametumika kwa serikali kwa miaka mingi, na nimekuambia hata ofisini kwako Mheshimiwa Kileru, hebu simama kidogo. Mimi yule ni my royal model, ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa, lakini very low profile. Na nikwambie ni mtu ambaye amefanya kazi more than 30 years ya utumishi kwenye idara mbalimbali. Ana uwezo mkubwa, na mimi mwenyewe naenda kuchukua ushauri wake kwenye mambo yangu mengi ya uendeshaji wa shughuli zangu. Kaka yangu kaa. Lakini nimesema hivyo kwa sababu huwajue, lakini wapo wengi au ni wachache ambao nimewasema. Lakini tuna advocate ya Wilo, ni mwanasheria qualified, anaenda mahakamani, unaweza kusimama wakakuona. Anaenda mahakamani, ni qualified, anaweza akashirikiana kwenye idara zote za sheria ambazo tunazifesi. Madiwani tupo katika idara tofauti, wapo wachumi humu, hata dadangu Libe pale ni mchumi qualified kabisa, lakini tuna dokta pale ni mchumi, Dr. Lumbugu, na ni PhD holder. Kwa hiyo ukiangalia ni madiwani ulionao ni very energetic. Ukiwatumia vizuri wataleta very productive kwenye halmashauri yako na utakuwa the best mkurugenzi. Mimi baada ya kuja nimekugugo na nimekufuatilia kwa sababu kule ulipotoka sikukwambia tu, mimi kule mimi nina mji, unajua sisi tuna miji mingi mingi. Kwa hiyo nilikugoogle na nikajua ni mkurugenzi bora na nili expect big, na umeonyesha. Na mimi nikuombee Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, uendelee kushirikiana na sisi. Kwa kusema haya machache, ninawashukuru tena na ninawashukuru tena. Nawashukuru tena kwa kura mlizonipa na imani kubwa mlionipa kuwa tena naibu meya, na ninawaahidi this trip it will be work to work. Then tukutane field, na pale ambapo mtaona mimi naenda vinginevyo, mnanita, mnanishauri, kwa sababu naibu meya kazi yake pia ni afya za madiwani, na ndio maana anachaguliwa kila mwaka. Kwa hiyo ukisema sema ovyo, usipomtetea diwani, usiposhirikiana na diwani, maana anakupiga chini. Ndio maana yake. Ni cheo cha ajabu sana hichi. Naona hapa dokta anacheka. Hichi cheo sio cheo mstahiki meya. Hichi cheo mimi sikukijua. Wakati wa kwanza mlinitunuku kulisema ule ukweli, lakini wakati huu mmenipitisha kwenye tanuri la moto. Yaani lazima niseme ukweli. Na hilo tanuri la moto maana yake limeiva, ni chuma ambacho kimeiva. Oh, na ndoa anacheka, anajua. Anajua watu wengine walikuwa wapokee simu hapa na walazimisha wapokee simu. Na mimi nitumie namba ya mtu mwingine, akipokea mimi naongea. Hamna jinsi. Sababu apokee simu yangu, lakini nikasema anatumia simu ya mtu mwingine. Akipokea nipe mimi niongee naye. Kwa hiyo na kwa sababu mwanadamu ameumbwa na aibu, inabidi tu anikubalie hivyo hivyo mambo yaende. Kwa hiyo hichi cheo kwa kweli mkiangalie nyie watu wa serikali, hichi cheo cha naibu meya It's very sensitive. Ni cheo, lakini ni cheo ambacho kinaleta shida sana kwenye uchaguzi. Na mimi hilo lazima niliseme kwa sababu nimeliona. Kwenye watu wa serikali kwa kweli, you have to look on deep in this cheo. Hichi cheo ni cheo cha hatari sana. Na mimi niseme wazi kwa sababu nimekiona. Mwanzo wa kwanza walinipa, walinitunuku, lakini this trip kweli nimeiona face ya madiwani. Na nimeona face of difficulty of getting this position. Na hii position siwezi kuichezea tena. I cannot play with it. Na lazima niseme mbele ya watumishi hapa kwamba I cannot play. Sasa mimi ni naibu meya. They have to know kwamba ni naibu meya na I will act kama deputy mayor. Na hiyo lazima, sio kwa kusema kwa kutisha, lakini nataka nioneshe kwamba I'm going to the field nikijua nimebeba cheo gani. Sababu wakati ule nilikuwa nimetunukiwa. Kwa maana hiyo ninawaomba mnipe ushirikiano. Speed nitaenda nayo ni ya 5G. Kweli kabisa. Na hiyo lazima mu expect hiyo. Na hiyo naomba mnipe ushirikiano. I will spare my time, I will come to manispaa most of the time kuliko hata vile mara kwanza. Kwa hiyo ninaomba mnipe ushirikiano. Kwa kusema hivyo, asanteni sana, nashukuru sana.